Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inapenda kutaarifu umma kuwa inaendelea kufanya uchunguzi maalum za matukio ya kupotea kwa watu nchini kwa lengo la kubaini, pamoja na mambo mengine, chanzo na wahusika na kutoa mapendekezo stahiki. Chunguzi hizo zinazoendelea kwa sasa zinahusisha mikoa ifuatayo. Kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam, lakini mkoa wa Singida, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Kagera, Geita, Kigoma, Tanga, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Ruvuma na Rukwa. Hatua hii ni mwendelezo wa chunguzi zinazohusu matukio ya kupotea kwa watu ambayo tume imekuwa ikiyafanyia kazi katika nyakati tofauti na taarifa zake kufikishwa katika vyombo vinavyohusika. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa na tume tarehe 19 Julai 2024, tume ilieleza kazi ilizokuwa imetekeleza katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023 2024, hususan katika eneo la uchunguzi wa malalamiko ya wananchi kuhusu uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Katika taarifa hiyo pia tume ilielezea azma yake ya kufuatilia matukio ya kupotea kwa watu nchini. Katika kufanikisha lengo hilo, tume ilikuwa imekwishafanya hatua zifuatazo. Kwanza, imefanya utambuzi wa matukio hayo kulingana na vyanzo mbalimbali vya taarifa, na taarifa hizi baadhi yake tumekuwa tukizipata kutoka katika vyombo vya habari, lakini kuna taasisi nyingine ambazo pia zimekuwa zikitoa taarifa hizo. Lakini vile vile tumefanya uchambuzi wa matukio hayo kwa maana ya sehemu yalikotokea na watu walikokuwa wanadaiwa kuhusika, watu waliokuwa wanadaiwa kuhusika. Lakini tatu, tulikwisha andaa mpango kazi wa namna ya kufuatilia matukio hayo kwa kuzingatia mamlaka ya tume. Na nne, jukumu ambalo tunaliendeleza na liko katika mpango kazi wetu ni kuendelea kufanya chunguzi za matukio hayo. Tume inatekeleza jukumu hili chini ya ibara ya 130 ibara ndogo ya kwanza B na C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 6 kidogo cha kwanza B cha Sheria ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391. Tume inatoa shukrani kwa wananchi kwa ushirikiano wao na inawaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika zitakazowezesha kukomeshwa kwa matukio hayo yenye taswira ya uvunjifu wa haki za binadamu pamoja na kuimarisha ulinzi wa haki ya kuishi. Katika tukio hilo la Shinyanga ambalo tumeliona pia kwenye vyombo vya habari na pia tunalifuatilia kwa karibu. Tukio lile la Shinyanga nadhani lilikuwa linahusu kupotea kwa watoto. Kwa hiyo wananchi waliona kwamba hakuna hatua zozote zinazochukuliwa, lakini tunaamini sisi kama tume pamoja kwa kushirikiana na vyombo vingine ni mambo ambayo yanaweza kushughulikiwa na yakapata ufumbuzi. Na katika ufuatiliaji wa haya masuala ya kupotea kwa watu, swala kama hilo la Shinyanga, la Simiyu ni miongoni mwa mambo ambayo tutayafuatilia vile vile, kwa sababu huko tunakokwenda kama mikoa ambayo nimeitaja, matukio kama hayo yote tutaenda kuyafuatilia, kuyafanyia uchunguzi wa kina, na vile vile tutatoa taarifa hizo hapo baadaye tukishakamilisha uchunguzi.